Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku nyingine hii hapa, kumekucha salama kabisa Jumanne hii hapa ya tarehe 15 mpenzi mtazamaji. Kama kawaida tarehe 15 tunakutana hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea vichwa vya habari mpenzi mtazamaji ambavyo vimejitokeza katika magazeti yetu nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ndo siku ya kwanza leo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na chaneli yako hii hapa. Basi kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti yote mazuri ambayo yanakuwa yamejitokeza siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumanne ya tarehe hii hapa 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, mwaka ni mpya ndio tunaukimbiza kimbiza hivyo, tumeshaanza kugawa mwaka. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo. Michezo na udaku ndo yanakuwa yako juu juu kabisa hapa, kwa sababu yanakuwa sio mengi, basi mimi naanza nayo haya hapa nayamaliza kabisa, alafu tunaanza na magazeti mengine mpenzi mtazamaji, ambayo ya head news ambayo yanakuwa yametawala kwa sababu yanakuwa ni mengi sana. Kama kawaida Jumanne leo waga ni gazeti la Uwazi ambalo waga linatoa habari nyingi nyingi za kusikitisha kama kawaida. Basi tuanze na gazeti hili hapa, nakwambia serikali yamfanyia kitu mbaya Mo Dewji, wanakwambia Zitto Kabwe aangukia pua kortini, aja kivingine. Anakwambia mbunge ashadadia urais kwa Lissu 2020. Pia anakwambia hapa kisa fedha za Rais JPM, bibi yamfika mazito, kama unavyoona hapo, huyo hapo Glendi amebebwa. Unakwambia aongea na Uwazi, aeleza unyama wa kutisha aliofanyiwa, inauma sana. Hilo gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma anakwambia msome mwanaume aliyebaka watoto 35. Wanakwambia wakati wewe ukila na kusaza usimulizi ya maisha ya watoto hawa sita, basi inasikitisha sana. Anakwambia mmoja ashindia kinyesi cha mbuzi, watoto wengine anakwambia habari inasikitisha kweli. Kipindi wewe unakula unasaza, basi kuna wenzako huko wanapata shida sana. Ndio maana mnaambiwa kitendo cha kutupa chakula sio kizuri, kwa sababu kuna wenzako wanapata shida sana. Haya, Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Manji anogesha mzuka Yanga, anakuambia Makambo ajibu mapema, ajibu wapewa rungu. Anakuambia Azam FC wanataka ugomvi na Msimbazi mapema. Anakuambia usajili mpya ni tishio Man United, Mo Dewji aunda kikosi vyama vya maangamizi Simba. Pia anakuambia Kagere Okwi wampa jeuri Aussems. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia Sumaku De Gea kawacha watu mdomo wazi, kama unavyomuona hapo, anarusha mpira hapo golikipa huyo hapo. Haya, gazeti la Bingwa wanakuambia Azam FC watangaza vita, wanakuambia saluti De Gea amkubali Solskjaer adai amerejesha furaha Manchester United, wanakuambia tutakipiga hata ugenini. Wanakuambia kocha Simba asema atashambulia kama taifa, waanza mazoezi Boko Chama wapumzishwa. Wanakuambia Makambo azua utata. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa wanakuambia Real Madrid Barca kuvaana machi mbili. Wanakuambia ni saluti De Gea amkubali Solskjaer adai amerejesha furaha Man United. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa kama unavyoona hivi hapo la michezo. Tuingie sasa katika magazeti ya Hard News. Tunaanza na hili hapa la Jiji, wanakuambia Zitto na wenzake wagonga mwamba mahakama kuu, serikali yafuta mashamba sita ya Mohamed Enterprise. Anakuambia zaidi ya wasichana 2000 wanusurika kukeketwa. Anakuambia mwandishi asakwa kwa kushindwa kutekeleza mradi wa maji mhandisi. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga tayari kuwavaa Mwadui leo, Chama Dilunga amfanyia umafia Ndemla Simba. Sawa, twende katika gazeti la Majira, wanakuambia Yanga Mwadui dimbani leo. Pia nakuambia kesi ya muswada yatupiliwa mbali, na nakwambia nilivyofunguliwa Na vyama 10 vya siasa vikiongozwa na Zitto. Kesi iliyofunguliwa ni yaani kesi ya mswada ya tupwa mbali ni ile iliyofunguliwa na vyama 10 vya siasa vilivyoongozwa na Zitto mahakamani. Mahakama Kuu ya kubaliana na hoja 2 kati ya 10 za serikali. Kumradhi Waziri Lugola uhamiaji. Pia nakwambia hapa kesi ya uchochezi dhidi ya Zitto ya Iva. Askofu aeleza mimba za utotoni zinavyoitia aibu. Haya, Majira ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga Mwadui dimbani leo. Haya, twende katika gazeti la Mtanzania kama kawaida. Hapa nakwambia dereva aliyeng'atwa na trafiki apandishwa kizimbani. Anakwambia DC amnyang'anya ofisi ya ubunge Mbowe. Pia anakwambia houseboy au bosi wake Dar es Salaam. Anakwambia alikuwa akitafuta fedha za mafao ndani ya nyumba. Pia anakwambia mswada wa vyama vya siasa Zitto na wenzake wagonga mwamba mahakamani. Twende katika gazeti la Mwananchi ili hapa kama unavyoliona, wanakwambia jinsi mstaafu wa bandari alivyouawa kwa mkasi Dar es Salaam. Wanakwambia ujumbe wa Nyalandu kwa Chadema. Pia anakwambia sababu za kutupwa kesi ya kina Zitto. Anakwambia Mbowe anyang'anywa ofisi ya ubunge. Anakwambia serikali yafuta umiliki wa mashamba 6 ya Mohamed Tanga huko. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari katika Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mazito yaibuka uchaguzi Yanga, anakuambia mbinu hizi kuivusha Simba. Twende katika gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia DCA DPP wajia juu upigaji madini. Pia anakuambia parungu la mshukia Mo Dewji, anakuambia serikali yachukua eneo alilohodhi lenye ukubwa wa maelfu ya ekari. Waziri afichua sababu na atoa onyo. Pia anakuambia tamko la mali la ponza vigogo, anakuambia mifugo kuanza kuogeshwa bure leo ni nchi nzima. Waziri Mpina aeleza utaratibu. Safi, habari nzuri kwa wafugaji hiyo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mapya yaibuka kwa Kakalonya Zahera kuinda Mwadui FC. Wanakuambia Simba kazi moja. Wanakuambia Azam yatangaza vita ligi kuu FA. Twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia ujenzi mradi wa Stegage kuanza rasmi Juni. Wanakuambia Zitto na wenzake wa kwa kisiki. Wanakuambia serikali East African Community za washa moto ubora wa vyuo vikuu. Pia anakuambia mashamba 6 ya Mohamed yateketezwa yatwaliwa. Mambo 9 ya nyeti bomba la mafuta kukutanisha mawaziri. Ukurasa wa pili hiyo unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma nakwambia AS Vita mikononi mwa Simba. Pia nakwambia Yanga bila Makambo yaikabili Mwadui. Twende katika gazeti la Nipashe, wanakwambia ataka mwanasheria mkuu aujiwe kamati ya maadili. Wanakwambia janga lingine kwa Mo Dewji, anakwambia marufuku wagonjwa kuonyeshwa tamthilia. Anakwambia wapinzani wabwagwa kortini waamua kufungua kesi upya. Katika ukurasa wa nyuma hapa gazeti la Nipashe wanakwambia Zahera Yanga kasi pale pale, wanakwambia Simba FC kutua Kongo kibabe. Pia anakwambia inaondoka nchini kesho kutwa kwenda kusaka ushindi katika dakika nyingine 90. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa, mpenzi mtazamaji, la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia Ngawanya atoa neno sakata la CAG pamoja na spika. Wanakuambia dereva aliyepigwa na askari apandishwa kizimbani. Pia anakuambia Simba yes we can, anakuambia CCM wa hofu. Yes, wanakuambia CCM wahofu kutimuliwa kumuona Mbowe. Anakuambia hakuna mbunge kada hata mmoja aliyekwenda kumjulia hali Segerea, hatima yake Matiko Februari 18. Anakuambia trei 700 za mayai zateketezwa mahakamani. Zateketezwa Kahama. Anakuambia kesi ya kikatiba yafunguliwa upya, Zitto aibua mazito kuhusu CAG. Wanakuambia mbunge aibua madai mazito. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga ya Zahera mzigoni leo. Anakuambia Haji Manara azidi kuja kivingine. Anakuambia Manji aibuka Jangwani leo.
Katika wanakuambia Kilimathon hapa 2019 kujisajili kwa mitandao tu. Tanzanite wanakuambia Zitto genge lake waangukia pua, wanakuambia mahakama yatoa muswada wa vyama vya siasa, wanakuambia mikakati yaanza kukwama, waanza kuumbuka, wanakuambia wasomi vyama vya siasa wauchambua mswada, wanakuambia mradi wa umeme mto wa Rufiji kuanza Juni 15. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Yanga tumejipanga, mwadui hatoki. Pia nakwambia Matumla amtumia ujumbe Dr. Mwakyembe. Pia nakwambia hapa Ndemla akwepa pipa kujaribiwa tena Sweden. Mpenzi mtazamaji, hapa sio wameandika akwepa, lakini nadhani walikuwa wanataka waandike akwea pipa. Umeona mpenzi mtazamaji, mambo ya kawaida ya kukosea. Sawa mpenzi mtazamaji, nimemaliza magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini katika hili hapa Tanzania yetu wanakuambia Zitto na genge lake waangukia pua. Basi mimi kuna clip hapo hii hapo mpenzi mtazamaji utaiona hapo Zitto Kabwe kama unavyomuona hapo. Hebu click usikie baada ya Zitto kufeli katika kesi yake hapo. Hebu sikiliza kauli yake ya Zitto, anasema nini baada ya kuangukia pua. Kweli wameangukia pua katika kesi yao hii hapo ya vyama karibia 10 vilivyoungana katika mswada wao hapo. Sasa hebu tusikilize kauli yao baada ya kuangukia pua. Je, Zitto ana kauli gani? Hebu ibonyeze mpenzi mtazamaji na uweze kumsikiliza Zitto Kabwe, na tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hapa. Nikutakia siku njema na asante.